Mbele ya watu mchana kweupe, anafanya tukio lile akiwa amevua nguo na anafanya jambo lile pale.
Mara baada ya uwepo wa taarifa ya kwamba kuna kijana mmoja ambaye anakadiriwa kuwa na umri kuanzia miaka 21 22, anaitwa Ahmada. Kijana huyo alijisaidia hadharani haja ndogo, kwa maana kwamba alishusha nguo zake na kuamua kujisaidia, jambo ambalo linatajwa kwamba ni kinyume na sheria. Kijana Ahmada ametakiwa kupigwa faini ya shilingi 150,000 kwa kitendo ambacho alichokifanya cha kujisaidia hadharani kwenye eneo la stendi ya Bububu kwa Nyanya. Na Ayo TV imemfuata mkurugenzi mara baada ya kusikia taarifa hizo, na hapa anatueleza. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Pale eneo la kituo cha mabasi pale mbalimbali, madadala mbalimbali ya sehemu kwa Nyachuini, tukamuona kwa mbali kijana anajisaidia hadharani mbele ya eneo ambalo haliruhusiki kufanya choo. Kimsingi swala la kujisaidia pahala popote katika maeneo ya baraza la manispaa ni makosa. Lazima jengwe vyoo maalumu alafu ufanye ujisaidizi. Na eneo lile sisi manispaa tumejenga vyoo ambayo tumemkodisha mkodishaji maalumu kwa ajili ya kupokea michango midogo midogo kwa ajili ya kusafisha kile choo. Lakini pia tumetoa elimu kwamba pale wananchi wenye madadala wasifanye hivyo, lakini tumemwona yule mtoto anafanya hilo jambo, kijana yule, lakini pia amefanya makosa ya kufanya tukio lile kufanya hadharani mbele ya watu mchana kweupe, anafanya tukio lile akiwa amevua nguo na anafanya jambo lile pale, kiasi cha fulani kwamba ameikosea serikali, ameikosea baraza, ameikosea jamii. Kwa hivyo tukaona kwamba sasa la msingi kama baraza tuchukue hatua yake. Jambo la mwanzo tumemkamata, na kwa mujibu wa taratibu zetu za kanuni za hapo papo kwa papo tukamtoza faini. Lakini la pili tukampiga adhabu nyingine ya kuitumikia jamii, tukamtaka afyagie uwanja mzima ule pale ili kuonesha umuhimu wa mazingira. Lakini pia hatukumwacha hapo tu, kwa kuwa ile siku maalum ya siku ya mazingira tukampa elimu maalum, elimu ambayo tungehisi kwamba hatorejea tena kufanya kosa kama lile baada ya matukio hayo.
Na alijisaidia haja gani? Kubwa ndogo?
Haja ndogo.
Haja ndogo.
Haja ndogo.
Na ulitueleza hapo, ina maana alivua nguo kabisa au ilikuwa
Alivua nguo. Unajua Zanzibar, katika jamii ya Zanzibar, ukifanya hivi tu alafu ukatoa utupu wako, maana yake umevua nguo.
alishusha
Sio lazima nguo utoe yote moja kwa moja. Yaani ukifanya tu alafu baadaye utoe utupu wako, basi wewe umevua nguo. Kwa hivyo lile tukio ni tukio ambalo linaashiria makosa makubwa sana katika jamii ya Wazanzibari.
Kupigwa faini, alipigwa faini.
Alipigwa faini.
Unaweza kutueleza pia ni hatua gani mlimtoza faini au mlimwachia tu baada ya kumwambia afanye usafi wa mazingira?
Baada ya kufanya usafi wa mazingira tulimtaka atoe faini, lakini kwa bahati mbaya hakuwa na pesa pale pale. Kwa hivyo tukamtaka arejee, na nadhani watu wa mapato itakuwa sijui utaratibu wako kwamba tayari washapokea ama vipi, lakini tukamtaka arejee kuhakikisha kwamba aje kulipa ile faini.
Ambayo hiyo faini hiyo ni ya kiasi gani?
Ni inatakiwa alipe shilingi 150,000 kwa makosa kushusha nguo zake ni kisheria, maana yake unaifanya kwenda kinyume na maadili ya jamii iliyohusika. Sisi baraza la manispaa tunasimamia jamii, tunasimamia ustawi wa jamii. Kwa hivyo utapokuwa unakwenda kinyume na utaratibu ule pale, maana yake hakikisha kwamba umefanya makosa. Lakini la pili ni kujisaidia katika eneo ambalo halikuhusika, unaweza kusababisha maradhi na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini kwa udogo wake yule kijana tumempa adhabu mbili hizo ambazo tulihisi kwamba sahihi, na hasa kwa kuwa ni kosa la mwanzo kwa bahati tulilomkuta nalo, na kwa kuwa ile siku ile maalumu ni siku ya kuwapa elimu ya wananchi, tuliona kwa tutumie nafasi ile tutoe elimu kwa wananchi kupitia kijana yule.
Na labda mligundua kama akili zake ziko sawa, labda alikuwa amekunywa au alikuwa sahihi?
Ana akili sawa, kwa sababu alikuwa anatoka kule pwani, anachukua samaki wake, amekuwa na samaki wake, hana tu, anahisi kwamba hana tu sehemu ya kujisaidia, kaona pale ndio ujana hadharani kabisa kwenye kituo cha daladala pale.
hadharani kabisa, kwenye kituo
Nadhani unapajua pale kwa Nyanya Chuini pana sehemu kama pana bustani imetengwa na barabara pale, ndio alikuwa anajisaidia.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ni makosa kufanya hivyo vitu hadharani.
Kwa mujibu wa sheria namba 7 mwaka 2014, sheria ya serikali za mitaa na kanuni yake ya tozo za huduma na biashara za baraza Ambapo ya mwaka 2022 ni makosa makubwa, na kwa kweli pamoja na adhabu yake anaweza akafanywa adhabu ya papo kwa papo.